Hatuna kitabu maalum ambacho tunamsomea mtoto kila siku na yeye anasikiliza ama wakati wa kulala, ili ni kupatia ile affirmation, positive inspirations, ili naye mtoto ajenge ile intrinsic motivation ya kwamba na mimi nataka kuwa kama mtu huyu aliye katika hiki kitabu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nitafanya vipi?
Mm.
Hebu nieleze.
Mm. Mhm.
Sasa kile kitabu unakisoma, anajua ile mambo aliyopitia.
Mm. Kweli.
Sasa ile navigation ni kwamba wewe unampa yule fursa mtoto atembee, aone kwamba kuna maisha tofauti na maisha yao nyumbani.
Mm.
Mara nyingine watoto wetu wanafikiria breakfast ni mahamri na chai peke yake.
Mhm.
Hawana habari kwamba breakfast kuna na oats, breakfast kuna na sausage, breakfast kuna na mayai, breakfast kuna na porridge, breakfast kuna na vitu vingine.
Mm. Mm. Mm.
Watu wanakula ile buffet breakfast.
Mm.
Tumeona yeye kuanzia ainukie chakula cha usubuhi ni mahamri na chai.
Na. Mm.
Sasa mind yake iko kwenye mahamri na chai. Sasa wataka kuitoa ile fikra kwamba kuna wengine wanakula vingine tofauti na vitu vilivyo bora tofauti, ili kusudi asibaki katika ile cage ya maisha aliyozaliwa nayo.
Mm. Wanakula vingine. Mm. Mhm. Mm. Nayo. Mm.
Wanasema the family you are born in is not your choice.
Mhm.
You never chose that family.
Kweli.
You just found yourself in that family.
In that family, okay.
But the family you create, that is 100% your choice.
Mm. Mhm.
Tumeelewana? Kwa hivyo, how do you create a better family
Mm.
without you observing how other families are?
Mm.
How will this child, vipi huyu mtoto atatamani kuwa maisha tofauti kama yale maisha tofauti hajayaona?
Hajayaona. Mm.
Kwa hivyo ni lazima kunavigate. Yani, na ndio maana hata hizi screens zinaweza kuwa ziko negative, sometimes they are positive. You expose a child to programs that are morally upright, aone ulimwengu vile ulivyo, asione tu kwamba maisha ni Kisauni peke yake ama ni Likoni peke yake ama ni mji wa kale peke yake.
Mm. Mm. Mhm. Ulivyo. Mm. Mhm. Mm.
Kuna maisha watu wanaishi huko nje, maisha yanaishiwa, watu wanaishi hivi, wanaishi hivi, wanaishi hivi. Kwa hivyo wale vile wanavyoishi hata wewe waweza kuishi ikiwa utafanya bidii, kwa sababu majitahada wajada, yule anayejitahidi kila siku anafaulu.
Mm. Kuishi. Wajada. Mhm.
Huwezi kutamani kitu ambacho haujakiona.
Mm.
Wanasema ukionja asali mwisho unafanya nini? Natengeza mzinga wako mwenyewe. Mariam, you have to hate the person you are today to become a different person tomorrow.
Kweli.
If you're okay with the person you are today, you will never struggle to become a different person. Sasa ukimfanya mtoto wako yuko so comfortable, so comfortable, what is the reason?
Mm.
Mtoto atafanya bidii.